Testing, one, two, testing. All right. Wana Rayon Skate Home Entertainment wakishirikiana tena na wana Christine Tinta Films Matakaskoso jitu basaria kuandiria tena tidi picha kama driver na zinginezo
We've been waiting for an answer from the States.
atakuandalia makubwa bwana basi kwenye horror cinema na hakika tena tidi mwanzo bila kuja kubodeza tena tidi mwanzo wakati wowote ule. Hebu tusikie ruga.
What did he say, Moon?
He was inclined not to want to cooperate.
What did he say, Moon?
Sir, he said it would be a cold day on Mars before he would ever kiss your ass and that you could kiss his.
Ala, hapa tena tidi mwanzo kuna mtu fulani mwanzo basi ametumwa akuje kuingilia tena territory hizi, lakini mwanzo mwenye basaritumwa alileta ripoti akasema tena tidi mwanzo basi mwenye ulinituma nene nikuje nacho amesema tena tidi mwanzo basi ukicheza utakiss my ass ama tena tidi mwanzo basi ni ukisi yako. Sasa akatoka na wasimo akasema namna gani mwanzo huyu yule mjamaa chu alikataa aende kutamalizwa the redemption James Ryan atakuendelea makubwa kwenye sinema na kina Jofu Meta. Kwa hivyo mjamaa akifanya mazoezi alistukia nini? Tukiandamana na introduction mtazamaji, kuna mjamaa mwantu basi alitumwa, lakini jibu chenye mwantu basi alilete ikabidi NCD mwantu basi kikosi fulani watumwe waende kwenda kuangamiza. Venye tunaona mtazamaji, venye tunakuja kuandamana na introduction ya sinema hapa tena CD mwantu kuna mjamaa alikataa. Sasa ikabidi tena CD mwantu basi aende kutamalizwa. Walala yaye ilikuwa ni nyakati za usiku usiku, ndipo sa mwanzo basi inakaa design kama hiyo, kushambuliwa kabisa, kutandikwa tena zaidi, kumalizwa tena zaidi. Walitumani tena zaidi mwanzo kikosi fulani cha kimamuruki wamue kabisa kabisa, kumua kabisa cha kutamaliza, piga usiku kuja mpaka huku nako tena zaidi jitu basi akatamalizwa, kanyagwa mpaka kichwa kumalizwa. Christine Peter Santa akiwa tena tidi mwanzo director wa sinema kutuonyesha na mwanzo na mwisho ya ma introduction. Hebu tuingie upande wa Los Angeles, California.
5.
Ala. Mahali tunaendelea kubali tena tidi mwanzo basi Chitu alias Tare kwenye sinema Mark Dacascos.
Excellent. And up. That's it for today. Attention.
Movement without spirit is nothing.
Maridadi anafundisha tena tidi mwanzo shule ya mashorata. Kwa hivyo watoto basi anafundisha tena tidi kufahamisha tena tidi mwanzo movement without spirit is nothing. Ina maana tena tidi mwanzo basi kufanya kazi basi bila kuja kuweka ndani ya akili mwanzo basi ni bure. Mwanzo unastahili kufanya chenye unafanya, unaweka tena tidi mwanzo maanani. Kidogo hivi wakati basi alirudi mwanzo anataka kwenda basi kwenda kuoga. Akavunja buku kuangalia Taifa Leo Nation. Imesemekana tena tidi mwanzo David Sloan aliangamizwa usiku. Na ijulikani mwanzo basi na kina nani alikuja kuangamiza mwanzo David Sloan. Inasemekana tena tidi mwanzo basi huenda ni machangili marobasa. David Sloan a kickboxer champion, a kickboxer champion ati mwantu basi alimada, mwantu basi aliuawa basi usiku uliopita.
Yeah. Please.
Ala, na isitoshe tena tidi mwantu basi ni mwanafunzi wake Rudikano tena tidi mwantu basi Mark Dacascos ama kipenda tena tidi mwantu rafiki yake cha kipekee hapa tena tidi Mark Dacascos. Mtazamaji tena tidi mwantu mtu mwenye alikuja kuuawa ni mtu mwantu basi alikuwa a kickboxing champion. Unaona, alikuwa the kickboxing champion, lakini mwantu wakati alikuja kuitwa mahali fulani akakataa, akakuja kutamalizwa. Hata hivyo tena tidi mwantu basi upande wa United States of America ama upande basi Los Angeles, mambo kama hayo tena tidi mwantu inaendelea. Mwanzo kila mtu mwantu basi anapenda kickboxing. Ndipo sasa tena tidi mwantu anacheki tena tidi kona basi mwanafunzi wake tena tidi Mark Dacascos. Mwanzo Mark Dacascos is a retired a kickboxing champion now. Lakini huku nako mwanzo licha alikuja kuretire, aliamua kuja kufungua mashule. Baka tena tidi mwanzo huyu basi David ama tena tidi mwanzo kijana mwanzo basi ni mwanafunzi wake basi Mark Dacascos. Na kwa hivyo kila mtu mwanzo anang'ang'ana tena tidi mwanzo kuja kuwa famous, anang'ang'ana tena tidi mwanzo kuja kuonekana tena zaidi.
Sorry about David Sloan.
Lakini hata hivyo alimweleza Mark Dacascos pole kwa David Sloan.
David.
Nilisikia alikufa lakini mwanzo basi leo nitapigana juu ya David. Leo hii mapigano nitapigana itakuwa mwanzo basi ni deki deki tu David. Lakini sasa mwanzo wakati aliingia kwa uwanja Alipatana na Kemonda. Maskini. Wah! Kila mtu anajiamini ni hakuna mtu mgonjwa amekuja kwa uwanja, hapana. La asha. Ulolo yayi. Mark Dacascos amini. Mjamaa alikuwa amesema tena Tidi Monto basi hii kickboxing ya leo atashinda tena Tidi Monto ielekee kwa Davida. Marehemu Davida. Wako kwa Mark Dacascos akakuja kuulizwa abaya. Utaona kweli tena Tidi Monto basi kijana atatoboa. Sione kama mwanzo basi kijana wako atatoboa baya. Heri utafute kazi nyingine. Mambo basi ya kuja kufungua mashule basi ya martial art. Zioni basi ukitoboa. Mwanzo hapa basi kuna mtu mwanzo basi anakufunja roho. Lakini ukweli wa maneno kwa uwanja. Maskini. Maskini, maskini wa Mungu. Mwanafunzi wake Mark Dacascos anawekelewa vibaya tena zaidi.
You make money either way.
Mark akadai mwanzo, I can make money another way. Nitafanya kazi kwa njia zote. We, maskini. Wekwa chini. Mark Dacascos hakuamini. Na upande mwingine hapa kuna wageni. Hapa basi kuna watu mwanzo basi watu wa kawaida. Hapa basi kuna wageni na kina Moon. Jitu kujira basi na Moon. Alitafuta China akakosa, akachukua China basi ya mwezi. Ndipo akaitwa tena Tidi Moto Moon. Mark Dacascos akakuja kuambia kijana, abaya, don't ever hapa basi rudikano tena kubali kushindwa. Ai, abaya, kumbuka tena tidi ulisema tena tidi moto mapigano mbona pigana. Unateteketi mtu basi kwa David Seron mwenye ariangamizwa. Kwa hivyo aliamuka kijeshi. Ai, ulolo yaye, aliamuka kijeshi. Ai, washalala, maridadi, zanda. Lililili. Na usisahau mapigano hapa tena ni ya kimataifa. Wa. Maridadi sanda. We, gonga mtu ka one touch. Mtu kanaka kama amegongwa na lori, akaamuka tena bado focus, lakini anaamuka akute nani? Anaamuka kurudi kana mtu kukuta nani? Tano. Na bado. Wa! Na ingine, na ingine. Washalala. Kwenda gongo ya 60 akao mwanzo ako out. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kusha huyu Karash mshindi. Mwanafunzi wake Mark Dacascos maridadi zanda tena zaidi. Mark Dacascos alienjoy tena zaidi mwanzo venye wacho ayona shasha maridadi. Na hapa kando kuna wageni, hapa kando kuna wageni kuchomoka South Africa. Una akachukua the golden belt. Mwanzo akakuja kuwa basi the new champion da new champion upande rudikane mwanzo basi Ras Angerasa huku kuja kwa magazeti mwanzo TV na kitu kila aina mwanzo basi vitu mbalimbali huku nako mwanzo is a famous now, hii basi is a champion now. Lakini kidogo mwanzo basi kuna wale wageni kutoka South Africa anakuingia ndio huyu Moon, sikiza lugha
I have something of the utmost importance for you.
akavumisha tena City Montu basi hapa kuna barua in every champion tunakaribisha tena City Montu basi upande wa South Africa. Sikiza,
Class ticket to Johannesburg, South Africa to meet with Mr. Nigal.
unapewa first ticket ya ndege, first ticket, first class, unapanda ndege first class mahali wadosi unapanda. Kisha na maana tena City mnaenda kupatana mwanzo basi na Anigol upande wa South Africa. Mwanzo ameanzisha federation yake. Sikiza,
Out of chaos. One
Nicole Kickboxing Federation. Akadata City Montu basi ukurudikano tumtidi Montu basi wote the best fighters in the world. Kila mtu mwantu basi in the world, itegemee mwantu kwa kona gani ya dunia mwantu basi hapa tena City mwantu basi utakusanyika tena City South Africa kwa federation ya Nicole. Lakini Mark Dacascos kusoma sheria ambazo zimewekwa si sheria mzuri. Mark Dacascos akadai mwanzo, this one is a toilet paper.
Don't worry about it.
This one is a toilet paper. Sasa Mark Dacascos kuongea hivyo, mwanzo Mark Dacascos ni mtu amechanuka. Akasukumwa kando. Kisha huja akavumisha mna gani? Ukitaka cha usuri ukubali kuungana na kikosi. Mwanzo ukikataa abaya, ukikataa kuungana na kikosi hakuna siku mwanzo basi utakuja kujulikana mwanzo basi you are the hero, you are a champion. Mwanzo uchampion wako utawekwa kando.
Good.
Kisha kama namna gani?
This is serious.
This one is serious. Unasikia? Hii ni serious, si mchezo, sio kucheka. Na mwanzo the best fighters in the world mnakaribishwa tunazidi mwanzo wa South Africa.
Sasa Mark Dacascos mwanzo angepigana nacho mwanzo basi hata pia naye basi mjamaa wake turudikana Mark Dacascos anapenda tena zidi mwanzo kuja kujulikana kama basi the best fighters ndio wale wanapatana South Africa, basi itakuja kuwa tena zidi mwanzo vizuri tena zaidi. Kwa hivyo warefamisho tena zidi wakuja patana mwanzo basi kwenye Roa Book Hotel, kwenye hotel fulani hapa tena territories mwanzo basi huku ilikuwa basi nyakati za usiku ziko wakuja kupatana, kisha na maana mwanzo akuje kuelekezwa venye namna basi atakuja kuondoka kuelekea South Africa. Kwa hivyo huku basi kuingia na belt yake, wala la ye is a new champion sasa, wala anajienjoy juu huku rudikana mwanzo basi amekaribishwa bwana South Africa. Kwa hivyo bila kuchelewa aliamua kuja kuingilia tena zidi mwanzo basi waende wapatane mwanzo basi na wageni. Lakini kwa Mark Dacascos alienda nyumbani, lakini mmoja alikuja kuambia namna gani Mark Dacascos, unasikia David Throne si ati machangilo alienda kuibora kwake akamua. Hapana, wale watu unasikia waliponga na mjamaa wetu ni waliponganga na David Throne kabla 2 days David Throne akakuja kuuawa. Kwa hivyo ina maana basi watu wenye waliponga na mwanafunzi wako si watu wa kanisa. Ai, Mark Dacascos akaona hapana, hata kapa. We, Mark akaona hapana, itabidi mwanzo aende kucheki tena zaidi mwanzo basi ukurudikana tena zaidi mwanzo basi rafiki yake mwanzo. Kama basi wale watu waliponga na David Sloan, baada ya siku mbili David Sloan alikuwa amekufa, itabidi mwanzo basi wajue basi watu ni akina nane. Una yeye alikuja kufahamishwa tena zaidi mwanzo basi assign zile mapapers, kisha ndio maana mwanzo belt yake itangulie. Sasa hiyo alikuja kuona hapana, sita sign kitu ambacho sijui, sita sign kitu kama hii ati mchukue belt bwana. Hii ninaona kabisa mwanzo basi is a toilet paper.
11 international champions have already joined the Nagal Kickboxing Federation, Johnny.
They can do what they want, but like my trainer Matt says, this is
Akafahamishwa watu 11 amesha join tayari. Akadai venye amejoin, lakini mimi anachakatia kauli. Akaambia okay.
You'll excuse me, Mr. Styles.
Kama umekataa utaonyesha namna ya mtu kukataa. Sasa cheki venye mwanzo alikuja kufanyiwa.
Makes an offer. Once. And only once. This opportunity won't be
Once unaweza pata chance kamoja tu na unaweza miss chance. Ulikuwa umepata chance. Lakini mjamaa akadai mwanzo basi hapana, mtu analazimisha kwa kitu ambacho sitaki. Nikisema sitaki sitaki. Na nikisema na mwanzo nataka mwanzo basi nataka. Kwa hivyo mimi ni mtu mzima nani? Akaambia okay. Unajua kwa nini mwanzo tukwambia hivyo? Umelose your chance. Na ukikataa ni kifo. Kumbe ukikataa mwanzo kwa kikosi unaangamizwa. Mwanzo the best fighters in the world. Watu wanakaribishwa bwana South Africa ndio. Na ukikataa mwanzo ni kifo. Unaangamizwa. Muna ndio huyu mwanzo basi kaenda kuingia ndani haraka haraka ndani ya gari lake. Ni dosi bado. Ni watu wa dosi tena zaidi. Right on time Mark Dacascos. Jina lake ni Reeves. Jina lake ni Matt Reeves. Anakuingia ndio mbio mbio mwanzo basi anataka kwenda kumkuta rafiki yake. Lakini bila kuwa na habari yeye amechelewa. Rafiki yake ng'ang'ana. Wewe. Lakini wapi? Achunge tena zidi mwanzo basi watu si watu wasuri, si watu wa kanisa. Ameangamiza watu wengi si wachache. Wa ni mama sina risa. Walele yaye. Mjamari ng'ang'ana. Lakini wapi? Kamatwa akafunjwa spinal cord. Wa kufunjwa spinal cord. Papo teke ya kichwa right on time. Mark Dacascos maridadi. Wa Aisha maridadi. Sasa huyu ni waya ya umeme. Kama kuna Kemonda unasikia is a former champion. Yeye basi aliretire akafungua shule ya kufundisha wengine. Kwa hivyo yeye basi si mchezo. Mark Dacascos ni kemo. Kwanza huyu anatolea kisu. Ungetoa kitu kama panga. Una anaongoja wale wazee wa kuingilie bila kuwa na habari mwanzo ameshashambuliwa. Unatolea nani kisu ni? Unakamata belt akamochomoka nacho. Akamochukua belt. Na wewe mwenye ubaki na kisu, ungenitolea kitu kama mwanzo basi machete. Unanitolea che mwanzo basi kisu kama ya mboga. Unanichua kweli abaya? Unanichua kweli? Nino. Kuonga. Kibahati mbaya akaanguka kwa korofa. Kai cheso neni? Ni nini abaya? Paka mzee alistuka. Sasa mwenye alitangulia na belt, ngoja afike, ati rafiki yake alifika kitambo. Kai. Ezekiel. Kwani ulifika saa ngapi? Huyu alitangulia, yeye alitangulia lakini alipata mwenzake juu ya gari. Wengi ndani ya gari twende. Twendeni haraka haraka. Wa, haraka haraka fast fast. Na nyakati bado ni za usiku usiku. Hapa basi nyakati za usiku usiku bado. Mark Dacascos alifika ndio. Lakini makosa mwanzo basi alifika akiwa amechelewa. Mwanzo best wake alikuwa amefunja spinal cord. Ni maneno tu ya mwisho mwanzo anaongea.
Get him, Matt. Promise.
Akaambia Mark Dacascos kitu na kuomba tu.
Tafadhali unifanyie revenge. Usiwawache wale watu mwanzo basi waende stara kama hiyo.
Johnny.
Johnny. Maskini wa Mungu. Garash. Johnny kwisha maneno mwanzo hakuna lingine. Alifunzwa spinal cord. Ni hata siku tatu bado haijaisha. Siku tatu bado haijaisha. Rafiki yake tena Tidi Mwantu basi the best fighter in the world mwantu basi David Ron. Huku basi alikuwa ameuawa. Tena Tidi Mwantu basi ndio tena Tidi Mwantu basi rafiki yake kwa jirachoni ati tena Tidi Mwantu basi ni Karasho. Kitu na ambacho ilifanya tena Tidi Mwantu Cascos akuje kuelekea tena kwa kituo cha wanapolisi. Mwanzo aende kustaki mwanzo ile kesi apeleke kituo cha wanapolisi. Upande mwingine wale machangili naye ndio hawa. Mwingine ni kulia juu analilia rafiki yake huyu basi alikuwa best wake cha kipekee.
We've got to get Pinto to a hospital.
Tupeleke hospitali. Akaambia kuna hospitali. Unajua sisi ni machangli, machambas. Hospitali yetu hakuna mwantu mtu kama basi umetupa mbao, umetandikwa. Unapelekwa mwantu, unapelekwa kwa dustbin. Imagine unatupa kwa dustbin. Kwanza huyu aliamua kupiga simu, apige mtoto wake. Mwanzo angestahili tena zaidi mwanzo kuja kupeleka mtu upande wa Los Angeles, upande wa South Africa. Lakini sasa mtu mwenye angempeleka imefail. Mission basi ina maana mwanzo basi mission is fail. Sasa yule kana kadi mwenye basi aligonga gari, alienda tubo kwa dustbin.
02666.
Maskini. Na alafu niambie tena zaidi mwanzo basi federation gani unachungana nacho? Mtu ukikufa hata hauna hautasikwa kiheshima, hapana. Unatupa tena zaidi mwanzo basi kwa takataka dustbin na ulichiungana na ikikosi. Kumbe ile federation mtazamaji ambayo iko upande wa South Africa, wana polisi wanaona hapana. Hiyo kitu mwanzo basi haingefaa tena zaidi mwanzo kuja kuleta tena zaidi mwanzo federation ya kickboxing. Mwanzo hii ndio maana tena zaidi mwanzo basi watu wengi wamekufa kwa mambo kama haya.
Tell him to hold. I'm busy.
Lakini Nicole, kama kuna changili mtu basi atakaye kupishwa ni huyu mjamaa kwa jina Nicole. Huyu sasa ni bilionea, amefungua kasino, akona club, watu wanacheza kasino, karata nini, kukunywa na kadhalika, lakini anataka kuja kuongeza tena City Federation. Sasa kuna soja fulani alikataa mwanzo, basi kuna polisi fulani mwanzo aliona basi si vizuri mwanzo, basi wamesikia fununu fununu tena City mwanzo, basi kuna watu wengi wameiaga dunia. Kwa hivyo kukataa, akakuja kuulizwa Jack, abaya ina maana mwanzo utanipanga kwa biashara zangu, ha? Hata kama you are government, wewe ni polisi, huwezi nipanga kwa kazi zangu. Ninapofungua kazi, ninajua nafungua kazi aina gani.
Sense.
No, I was just...
Na mimi si mgeni. Nilikuwa the best fighter in the world. Nilikuwa the best fighter in the world. Kwa hivyo ninataka kufungua mwanzo federation ya kickboxing, the best fighter in the world. Lakini chuwe unaonekana mwanzo uko na mashene, uko na mambo mingi, check venye alifanywa. Na ni polisi. Na ako na technique ingine deadly. Unagongwa one touch, unaiaga dunia. Na akasema nini?
Gentlemen, please excuse me, I have an important call.
Gentlemen, please excuse me, niko na simu ya maana. Anaona kama hakuna kitu amefanya. Cheki. Na sasa hapo mtazamaji mwanzo kuna watu wengi tena zidi watu wa maana, lakini hakuna mwenye anaponga. Hakuna mwenye mwanzo basi anaongea. Mwanzo huyu kitu mwanzo si mchezo. Sasa ngoja tena zidi mwanzo asikie ripoti ati mwanzo wa mission is fail. Aliambia na kila mtu fanya hivi, rudi nyumbani. Rudi haraka haraka faster nyumbani. Sasa Moon kusikia amevamisha rudi, akajua si kuzuri. Sio kuzuri.
We've been called back to Joburg.
Tumeitwa turudi nyumbani. Tumeitwa turudi tena city mwanzo wa Johannesburg. Sasa ukisikiange mwanzo umefail kwa mission kwa huyu jamaa, unaonanga moto. Unaonanga moto. Unakuuliza na huyu jamaa mwenye amekufa Boris, akaambia tafuta mahali mtatupa. Tafuta mahali mtatupa. Mwanzo akauliza, sikiza.
Have a problem with that, Jack?
Jack, you have a problem with that?
I didn't think so.
I don't think. Na anauliza mtu mwenye amekufa. Cheki.
Guy for
Sasa ujidakare kuja kuuliza tena Tidi Monto basi kama basi wale watu wamefail kwa mission na tunasikia tena Tidi Monto ati mtu mwenye alikuja kuharibu is a former champion Amadu Reeves ama ukipenda Mark Dacascos. Kwa hivyo ninaona mdozi tufungue mjamaa fulani mwenye alinipea alama kwa hapa. Kuna mjamaa mwenye alinipea alama kwa hapa shingo. Na tulifunganga, tulimwekanga gereza 3 years. Kwa hivyo tunaweza mfungua mjamaa aende kumwangamiza Matt River. Sasa mjamaa, sikiza lugha, walipanga plan uende kumfungua huyu mjamaa mwanzo kwa prison. Alikuwa moja kati basi wala nini machangili wake mwantu basi ni girl, lakini yeye basi aliwekwa ndani kwa makosa mtakuja jua basi makosa gani aliwekwa ndani, kisha na maana amalize miaka 3. Lakini unasikia mwantu amepanga plan kwenda kumfungua ili amuue Mark Dacascos. Mwantu Mark Dacascos inakuja kuharibia tena zidi mwantu biashara zao. Sasa na mjamaa mwenye mwanzo aliwekwa ndani Ukweli kabisa mwanzo basi angependa tena zidi mwanzo kasi ndio, lakini aliwekwa ndani kwa makosa basi ambayo hata yeye mwanzo basi hakujua ni makosa ile gani. Kwa hivyo yeye siku hizi hataki kupigana. Unaona anachukuzwa kwa gereza lakini hataki vita. Lakini ukitaka vita kabisa utaona cha mtema kuni. Huyu jamaa ni kemonda. Nimekuambia sitaki vita. Lakini kuleta vita na mimi ni shetani. Kama unachonga shetani na mimi siwachangi mtu. Mtu baka akufe abaya. Kwa hivyo nakuomba kwa jina la wewe.
Let him go.
Wacha yeye mara moja.
Warden wants to see you.
Warden want to see you. Kumbe basi mjamaa alikuja kufunguliwa, hata hakujua ni nani mwanzo alikuja kumfungua. Lakini alifunguliwa na akapewa barua. Hiyo barua mwanzo basi imekuja kuandikwa mission yake. Hiyo barua imekuja kuandikwa mwanzo mission yake. Lazima aende kumwangamiza Matt Reeves ama ukipenda tena mwanzo basi Mark Dacascos. Alifunguliwa basi na kikosi chake mwanzo basi alifunguliwa mwanzo basi na kina Nikoro. Lakini angetaka kufunguliwa, angekufunguliwa mwanzo hivi hivi. Mwanzo alimfungua tu for purpose. Alifungua tu tena zidi mwanzo kwa sababu kwa nini? Juu mwanzo Mark Dacascos inaharibia tena zidi mwanzo biashara zao. Kwa hivyo ilibidi mwanzo basi atumwe aende kumuua Mark Dacascos. Na Mark Dacascos aliamua kupeleka kesi mwanzo ku police station. Mwanzo anajua vizuri tena zidi mwanzo wale watu mwanzo walikuja tekeleza maafa. Mwanzo yeye basi licha kwa kumuona basi akimwona David Zeron, lakini alimuua mwanzo wa Choni. Yeye mwenyewe tena zidi mwanzo basi akiona mwanzo hata tena zidi mwanzo basi anaweza kutoa testify. Lakini Borisi, juu Borisi wanamuogopa Nicole, juu ni bilionea, aliambia mjamaa namna gani?
Sorry about your friends.
I'm sorry about your friends. Hatuna basi, hatujui venye namna tuchunguze mwanzo, hatuna evidence ya kutosha. Lakini wanapolisi si hata wana evidence ya kutosha, hapana. Hata Mark Dacascos angetoa mwanzo ushahidi ya kutosha. Lakini wanapolisi wanamuogopa tena zaidi. Nicole, kama kuna mtu mwanzo anaogopewa, ni kitu kujira mwanzo basi Nicole. Kwa hivyo Mark Dacascos akashindwa tena zaidi mwanzo. Kwa hii dunia ya ukweli kabisa, kusema ukweli. Ni lini tena zaidi mwanzo mtu atakuja kupata tena zaidi haki ya ukweli ya ubinadamu? Mark Dacascos akatoka na wazimu sho. Mark Dacascos alitoka na hasira sasa. Mark Dacascos chomoka mbio tena zaidi. Sasa hii ni hasira yake Mark Dacascos. Kuna mtu akikasirika akuli chakula, lakini akikasirika anatoa mbio. Kuna mtu akikasirika mwanzo hata kulala lale, lakini sasa huyu akikasirika anatoanga mbio, akashindwa. Tangu lini mpaka lini wanapolisi mtakubali kufanya kazi? Juu mtu ni mtozi bilionea, baka mnasema mwanzo mna evidence ya kutosha? Hapana. Mark Dacascos alikuja kuona kabisa kabisa lazima akijulikane. Marafiki zangu wawili tena zaidi wameiaga dunia na mpaka Mark Dacascos anajua tena zaidi mwanzo basi wenye walihusika kumua, lakini ajui vizuri Nicole ni nani. Oisuru Mark Dacascos mwanzo basi alifika manyumba kwake mwanzo usiku mwanzo basi juu akona ile hasira, akona ile stress, huku rudikana wanapolisi amekataa kumsaidia. Kufika kwake nyumba yake imebomolewa, akashindwa kwani nani mwanzo umeingia ndani ya nyumba yake? Lakini bila kuwa na habari ametumaniwa jangili fulani akuje kumuua Mark Dacascos. Kumbuka tena tidi mwanzo kuna jamaa fulani mwanzo alikuwa kwa prison na alifunguliwa aende kumuua Mark Dacascos. Una akashindwa mwanzo nani alikuja kuingia ndani ya kwake? Maskini wa Mungu Mark Dacascos. Chunga chunga tena zaidi. Chunga nyuma yake. Kamatwa.
I've been sent to kill you.
Nimetuma nikuue. Sasa baadaye akauliza namna gani?
Well, here I am.
Mimi niko hapa. Kill me.
If I were
Akaambia wewe unaota. Kama ningetaka nikuue ningekuwa nimekuwa kitambo. Lakini mimi sitaki mambo ya maafa tena. Sitaki mambo ya kuua mtu tena.
someone else.
Kwa hivyo ninajua tena dhidi moja, hata nisipo kuangamiza atatuma watu wengine mpaka wahakikishe kabisa mtu basi umekufa. Na wewe ni nani? Who are you? Akaambia it doesn't matter. Lakini nakwambia tafuta mahali pengine. Juu watu ambao basi nilikuwa nafanya kazi si watu wazuri, si watu wa kanisa. Atatuma watu wengine mpaka uhakikishe kabisa umekufa. Na unaenda wapi?
I'm going home.
I'm going home. Ninaenda nyumbani. Alikataa kumuua Mark Dacascos. Lakini alimuelezea Mark Dacascos namna gani atafuta tu mahali pengine pa kutorokea. Mwanzo wale majangili hawatakoma mpaka aone kabisa vizuri tena zaidi, mpaka wahakikishe Mark Dacascos ashakuja kumalizwa. Sasa Mark Dacascos kusikia hivyo akaanza kuingia training zake. Sasa alikuwa anafundisha tena zaidi mwanzo watoto wamefunga shule, lakini sasa basi kusikia maisha yake imo hatarini, akaanza kucha kufanya sasa basi mazoezi sasa Mark Dacascos.
Welelele. Arkwandra bichi kama ta under the strong. Akakwandra bichi kama ta driver. Akakwandra bichi kama Crying Freeman. Makita Kash Koshasha. Akakwandra bichi kama America Samurai. Huyu Mark Dacascos. Lakini hata Mark Dacascos mtu basa kuongojea. Akaona tena zidi mtu basi. Kama kifo inanitafuta, wacha nitafute kifo.
Okay.
Akaambia hapo tutikano tuzi mudhi mwenye alikuwa anakaa naye. Mimi sijui Nicole ni nani, lakini nilisikia mwanzo basi anafanya kazi za South Africa. Nataka nijifanye niende kama fighter. Nikute huyu Nicole. Ameangamiza watu wangu wawili. Tena nasikia kabisa anataka kuniua. Mpaka mtu akamwambia kijana, ninakuonya. Abaya san, rudi nyumbani salama. Ninakuomba tu rudi nyumbani salama kijana. Mwanzo hao watu si watu wa kanisa. Na hata mahali basi tunaelekea, hata ni mahali watu basi uelewi. Kumbe ndege ambaye alipanda, mjamaa ndiye alikuwa amekata tikiti. Anataka kwenda South Africa. Sasa ngoja muone Mark Dacascos. Cheso. He? We. Mimi ngechere. Akaambia kuna kiti kingine, you are the last man, nataka kwa hiyo kiti. Anataka kuchange kiti. Sasa hataki Mark Dacascos, akashindwa. Mark Dacascos alimfuata saa ngapi? Na unajua Mark Dacascos hajamfuata. Mark Dacascos anataka kuelekea South Africa. Sasa huku huyu anashindwa. Unanifuata uende wapi? Lakini Mark alimuuliza, kwani wewe ulikuwa unaelekea wapi? Hata hivyo mtu basi alishindwa kubonga ndani ya ndege juu angani huku kuelekea upande wa South Africa.
I was convenient.
Wewe ni nani abaya?
Just out of curiosity, what's the going rate to bump me off?
Na kwanza unaenda wapi? Akaambia si tunaenda wapi? Tikiti ndio nilikuwa nimelipiwa first class. Lakini hata first class sikuamua kukaa kwa first class. Niliamua kujoka mwanzo basi kwa mara basi kuna baba America watu wanakaa. Mwanzo first class ni madoso wadoso ndio wanakaa. Lakini jamaa kadi mwanzo nilikuwa nimekataa. Kwa nini? Juu mimi sitaki tena kazi ya machamba sasa. Sitaki tena kazi ya machamba ndipo mwanzo siku kuangamiza. Na mimi sasa akaulizwa kama tena ndio ulikataa kuniua na unarudi South Africa, si utaenda kumalizwa? Akataa, hapana. South Africa is my home. Jesus, kumbe nyumbani South Africa, South Africa ni nyumbani. Akadai, South Africa is my home na hakuna mtu atanitoa huko.
Worry about your own ass if I were you.
Why? He doesn't even know I'm coming.
If I were you, Mark Dacascos. Ale menge mbiki chenge. Ni kama hujui Mark Dacascos watu unatafuta. Alimueleza Mark Dacascos, if I were you, hata singeenda South Africa, ningekaa tu nikatafuta mahali pa kujificha. Hebu tutoke territory hizo, tufike tena zile mtu upande wa South Africa. Sasa huna yeye aliletewa the belt. Unaona? The belt ndio belt mwanzo basi unasikia mwanzo mtu akikataa anaangamizwa. Mtu akikataa mwanzo kuungana na kikosi anamalizwa. Lakini alikuja kuambia Moon, sikiza venye alimuelezea Moon.
Don't break the other leg.
Don't break at a lake. Ina maana gani? Moon unasikia mtu basi ni kiwete. Na yeye basi alikuwa atikiwete akiungana na hii kazi. Hapana. Alifail mission akapigwa risasi ya mguu. Kwa hivyo anaambiwa namna gani? Usifail lingine. Uende mlaki kijana mwenye amemuua Mark Dacascos na uniletee full report. Anataka full report kwa uwanja wa ndege. Na kama namna gani? Don't break at a lake. Ngoja sasa huyu inakuwa na Moon. Na naona Mark Dacascos ndio yu. Sukuma Mark Dacascos akafungia ndani. Mwanzo hataki kuonekana mwanzo basi chaua mtu. Hataki kuonekana mwanzo akitemea Mark Dacascos akafungia ndani huko. Mark Dacascos. Na sasa yeye ni mgeni Mark Dacascos. Taabu sasa. Yeye ni mgeni. Sasa taabu mingi. Lakini huyu mjamaa alikataa kumuua Mark Dacascos. Kwa nini? Alikuja kuambia Moon,
Well, why the welcoming party?
nataka uende uambie mdosi.
You
Nataka upange venye utaenda kuambia mdosi. Kwa nini? Si kumuua Mark Dacascos. Mako
course be expecting a full report.
Nicole ana expect full report.
What you gonna tell him?
Think about what you are going to tell him. Kwa nini nilikataa kuwa Mark Dacascos? Na kwa hivyo mimi sitaki kazi ya magaidi tena. Ikasemekana afuatwe. Kwanza Moon anasikia mwanzo mjamaa atoroke, atapigwa risasi nyingine ya mguu. Le. Na sasa bwana alikuja kuhamishwa tena zaidi. Kama mjamaa mwanzo basi akumuua Mark Dacascos, lazima akamatwe na arudishwe mara moja tena zaidi mwanzo kwa kituo chake basi rudi kana Nicola. Kwa hivyo sasa Moon anatoka na wazimu tena zaidi. Anaambia watu wake wafuate mwanzo, wasipomfuata kumkamata hata pia na wao watamalizwa. Hata pia na wao wataonyesha cha mtema kuni. Maskini wa Mungu Muna. Walelelelelelele.
Sasa watu wanatoa bio. Ile mbio unasikianga mwanzo hii this one is between life and death. Msipomkamata mnakufa. Msipomkamata mtu mnasikia mwanzo basi if you fail you are dead. Le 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 le. Wa ai. Na mjamaa amekataa kazi. Alifungonga lakini hakuna mtu alikuja kumsaidia. Hata wakati kazi imepatikana anafunguliwa. Na usahau bado basi ni kwa uwanja wa ndege. Hapo bado basi tena mtu watu basi babaki zao zinabangiwa, tunaingia kwa ndege wengine wanashuka na kadhalika. Hao ndio kufuatana. Haya we, ni nini mbaya? Bwana hii baba kama namna gani? Fuata. Magaidi ndio hawa. Wanafuata kufuata. Le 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 le. We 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 we. Kufuata kufuata. Security baka walisuba. Security baka walisuba nani? Le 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 le. Toki toki mimi nipite. Ah, sasa security kwa wewe ni kiwete. Ewe, we nataka nipite. Hatupite. Unajua wengine walipita wanapita bila kuomba ruhusa. Una anaomba ruhusa kupita. Ah, kuna hapa kupita wanapita hapa. We imetosha imetosha. Sasa una apita upande mwingine. Huku nako chitu kunafuata. We, ai. We le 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 le. Washalala. Kufuata nani? Mjamaa amekataa kazi. Na kama amekataa kazi, amekataa. Majangili na kibao ndio hawa. Ah, lakini aliona hapana. Ninafukuzwa nyumbani. Hapa ni nyumbani. Kama sitaki kazi, sitaki. Ah, na kunifuata. Sikimbii nani sana. Hapa ni nyumbani. Lakini kidogo aliwekelewa chuma ya kichwa. Hapa ndipo Mark Dacascos alidunda mndani sasa. Walelelele, na unagongwa one touch. Unautiza uchi. Unagongwa one touch. Ngoja sasa huyu naye muone Mark Jesus Reeves. Ai tuiboyo. Ngoja ni deal na hawa nikuje. Msiamini ati Mark Dacascos ndio huyu. Alimoja za uta Los Angeles ndio huyu tena. Mzee aliumeria. Jeki venye mzee aliumeria nani? Licha kwa nikiwete matono mzee aliumeria. Ayo we, kwani wewe ni nani? Kwani sisi tumekula umekula chakula gani chakula? Ha, sisi ni watatu, hautatutisha. Mnakuja na bag. Eh? Mnaletea nani mzigo? Mnaletea nani bag? Watu wamekuja na marungu na mapanga. We bwana, unaona sasa nimekusaidia? Twende. Alimsaidia bado. Alimsaidia na yeye naye anashika mali amegongwa. Wewe twende tufuate nani? Heri ugongwe kuliko kifo. Haya ndio tena. Hehe. Sasa mnakuta nani? Mark Dacascos Braskemonda. Huwa! Mnakuta nani wasia? Sasa naye basi ni Moon, ngoja basi akiongoja ripoti anapata watu ndio wana wao kwa skeletons. David this no. Ezekiel nini? Kopsige noni. Sasa huu ni kuhesabu. Watu wamegongwa. Wanaenda kama mizigo. Lakini hata kutenzi mtu matakazo kubonga na mjamaa.
You're looking for a way to get yourself killed.
Lakini aliambia Mark Dacascos namna gani? Abaya. Kitu tunakwambia Mark Dacascos, wewe rudi nyumbani. Enda ingia ndani ya ndege na uende. Hakuna cha mdili na watu. Kama kuna watu mashetani ni hawa.
Killing me. Good luck. You too.
Akadai okay, ni sawa. Sawa sawa basi. Matikezo mwanzo bateremo kumwenjo mje mwanzo basi nikurudi darudi. Licha kwa zaidi ya yote, kando na hayo, Mark Dacascos hata mwanzo anaona kabisa mwanzo hajulikani. Sasa ngoja ripoti. Sasa mtazamaji sikiza ripoti. Na unasikianga Nicole atakange excuses, sikiza ruga.
Far more dangerous than the others.
Mkubwa, munene. Unajua tulikuta Mark Dacascos. Mark Dacascos tena. We. Marangoto unaonaje watu wanasema nini? Mjamaa akasema ni kumaanisha watu anatoa excuses.
Now he's betrayed me, and now we have two problems.
Okay, tuko na two problem. Tuko na Mark Dacascos.
Mr. Rauschenberg.
Okay, we, mkubwa, kuna mtu ametoka mahali pengine tena amekuingilia hapa. Okay, karibisha yeye. Kuna mwingine tena amekuingilia bado, akisemekana mtu akaribisha yeye. Sasa hawa alikuja kuhamisha namna gani? Sasa mji mwingine amenisaliti na mjamkamata. Mnafikiria mimi nasikia namna gani?
Out the word. Have him found. Have him killed.
Ha? Yaani mtu kamoja amuui. We, Moon.
Mr. Moon,
Mr. Moon. Sasa ukirudi tena zaidi na excuses, unafikiria mimi nasikia namna gani? Mdozi unachukia sana excuses, unachukia. Okay. Mimi sichukii bure. I will kill someone. Next, mtu atakufa. Mnasikia? Nimesema mtu atakufa.
deal with them lethally.
Deal with them. Na usirudi bila kuniambia mwanzo Mark Dacascos amekufa. Wala huyu mjamaa mwende. Shomo.
Na muende na mniletee full report. Okay, kumbe kuna kamwingine ndio huyu mwantu batarienda basi akakubali mara moja. Sikiza lugha. Kwa nini yakubali? Huyu mjamaa alikubali isa champions upande mwingine kutoka tena zidi moto magharibi mwa kaskazini basi wa mwisho wa dunia. Akasema nimekuja kusikia tena zidi moto venye mwantu basi ulifanyia wale wengine, nikaamua kujiunga nako. Sikiza.
Sign with my federation.
I have heard of the misfortune of those who refuse.
Okay?
And answer.
Alafu kama kujiungana na sisi? Akasema ndio.
I would be honored if your federation would endorse my title and...
I will be honored ukinipea. Akaulizwa.
No. It would be my honor. Take care of
It is with my loyal.
as
Okay, bereka itafutia kanyumba Harare na mupe chakula chote ambacho anataka. Huyo amekubali kuungana basi na kikosi chake mwanzo basi Nicole. Arama kuja kuungana na federation kake abarudikana tunatidi moto Nicole. Sasa sikiza venye alisema
Tito. They're all falling into line like sheep.
wote wanakuja kama kondoo. Kama kondoo venye wanaenda kichinjoni. Unasikia Nicole anasema sasa basi champions wote wanakuja tena City Monto wote kama kondoo basi wanaenda kichinjoni. Hata hivyo tena City Monto Mark Dacascos akuamua kurudi Monto basi Los Angeles, hapana. Aliamua kukata nyumba, kukaa kwa nyumba ili asidi kutafuta tena City Monto basi Nicole. Kwani Nicole ni nani na yeye basi anakaa wapi? Saidi tena City Monto yoyote ako tena City baka basi na ile barua chenye tena City Monto basi alikuwa amekuja kuletwa Johnny ambapo basi ilikuwa ni invitation letter. Kwa hivyo huku nako Monto basi aliamua kuzunguka upande wa South Africa shosho. Hapo mtasemaje ni upande wa South Africa? Watu wako sokoni ni kama basi wenye nyinyi mnafanyanga. Wengine ndio basi na wana kina Magiche wanatafuta do huko. Wololo yaye. Una kama kuja tafuta tena City Monto basi Nicole. Mtu basi anaonyesha mtu basi invitation letter. Unajua mtu kama huyo? Wengine wanasema yellow, wengine wanasema magingen. Unajua watu ni kabila tofauti tofauti. Hapa kuna ya Masulu shosho. Awe. Wanaonyesha farasara kazi ili angalau mtu apate do. Wewe Yesulu so. Na Maafrikans bado. Aya we, kaka miti kamoja kaangukia Mark Dacascos. Aya we. Fanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa Mark asikii lugha. Kole kole. Kole. Ole ole amaija. Oh, huyu akashika neto. Oh, namna hii. Namna hiyo, namna hiyo. Ah! Okay, ngana kinye korogi again lo. Hey. Oh, na hata Mark Dacascos asikii lugha. Hata Mark Dacascos asikii lugha, lakini akawa marafiki. Akawa marafiki. Lakini popote mahali Mark Dacascos anapita, upande wa South Africa, kila mtu amepewa 10 Montu bas information. Akimwona mtu kama Mark Dacascos apige simu mara moja. Una akazidi kutafuta tafuta 10 Montu basi Nicole anakaa wapi? Akasunguka hatimaye alikuja kupata 10 Montu mahali ambapo basi nini? Nicole hapa basi kuna barua basi Mungu kuna sticker fulani inakaa kama basi lile nini sticker basi iko kwa barua lake. Kwa hivyo akaamua kuingia kwa ile duka, ilikuwa basi ni duka ya Mjaluo Mama Otieno ndio huyo. Mama Otieno mwanzo alikuwa mtaani mwanzo basi amefungua duka bwana South Africa. Okay, Mama Otieno.
An American Coast.
American.
Am I right?
You're very good.
West Coast America. Akaambia napenda kazi ndiyo tena zaidi.
You are.
Venye mnaongea. Okay, okay. Ninatafuta mtu kwa jirani. Lakini akiamua kuuliza yule mama, kumbe machangili wake Nicole walipewa information mahali Mark Dacascos alienda mpaka akaingia. Sasa akiulizia hata mwenye alijibu ni changili wake Nicole, ndio huyu ako nyuma.
All right. Where can I find Mr. Nagal?
Ndapataje Mr. Nicole?
Afraid, Mr. Nigal.
You have already met Mr. Nicole. Na Mr. Nicole amekukuta. Ina maana sasa mama kucheki akajua kama ni watu wanatafuta huyu jamaa, ni kifo tu. Mark kucheki mama akajua hii watu si watu wa kanisa. Mark akasema namna gani? Ninaenda peke yangu. Nitatafuta mahali basi Nicole ako. Lakini wanataka kumuua. Wanataka kumkamata Mark Dacascos. Wewe aina mano namba grono. Unanikamata aje? Kwa matona mano. Mtu ananikonga na mnanishika. We ameenda wapi? Kwa kura njitengo agotono nembi. Mnasimama. No wa. Oh my God, me. Nataka mtu ashikwe. Sasa amekasirika tena zaidi. We, amegonga venye ujua yona. Sasa wanafuata nani? Kama kuna kebonda ni Mark Dacascos shosho. We, na sasa unamtaka Mark Dacascos shosho bila kucheka na mtu shosho. Alafu Mark Dacascos ajuangi street za South Africa ama jangili ndio wanajua street tena zaidi. Wasimama hapo. Oi. Ogere solo mako kurangora. Mnaona nataka kunigonga tena mkisimama. Kwani mtu anapita mtu mmoja? Ameka na yeye ni muoga kabisa. Yeye ni muoga tena zaidi. Mark Dacascos show. Fuatwa. Mark Dacascos show. Lele akajificha hapo. Watu ni wapi mtu eh? Mbele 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 ni mbele mbele ni mbele mbele ni mbele. Oro mbele ni mbele. Akarudi. We!
Mtu ndio huyu bwana. Ah, wake mbio. Le. Watu tena ndio huyo. Watu tena ndio hawa. Mark Dacascos akijikosea, akaenda kona mbaya. Na machangiri basi hapo ndipo tena zaidi machangiri ni wengi tena zaidi. Machangiri wake Nicole, Bondo South Africa. Wengi wamekubali kuungana nacho mbele yake. Uwe, kwanza watu watatu wamechichasa. Akapita kona nyingine, au na akapita shortcut. Cheki maneno. Mark Dacascos maskini wa Mungu. Aelewe huko ni wapi. Lakini machangiri basi wanaelewa vizuri tena zaidi. Mwanzo hapa ndipo wanakaa shosho. Mark Dacascos wala wamekaribia karibia tena zaidi. Wa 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 wa. Ne chwa nyini mu. Tembea. Kanyaga. Pita toka na wewe. Mark Dacascos. Wewe. Ruka. Hey, akala mana mkelie ina miano. Pita pita pita. Mbio mbio. Welelelele. Mark Dacascos. Chunga. Chunga chunga. Amsa kebere Kenyatta. Mbio mbele yake. Wale mafimonda ndio hawa. Nyuma yake wengine ndio hawa. Akachoke. Kama ni vita kwangu imekuwa kama chakula. Kwanza mtajua mimi ni nani? Mtajua mimi ni kusema nini? Akaamua kukuta kwanza wale wawili. Hao watatu wamejaza sana. Wawili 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 wawili. Weka store. Watatu. Ui. Chukua. Nani mwingine? Wakakuwa wengi. Ai. Mark Dacascos. Chunga. Banegelieki yote. Unainulia nani miguu? Alikanya makakare. Aninye hii. Nywele ukate kwa nini? Eh? Ai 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 ai, amegonga family attack. Ai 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 ai. Kuna mwenye aligongwa gearbox. Kuna mwenye aligongwa gearbox. Watu wenye amegongwa kwanza walikuja 500. Ai, mwingine Mungiki ndio huyu na panga. Kumbe bahati mzuri rafiki yake nani? Mark Dacascos alikuingia ndio huyu akachukua panga. Bas, ngotono mureni kai. Mwanaume asimame. Amnye tinyona. Ambaye kotono mureni kaswa. Ngo mureni ko. Nene ibo panget wi. Ai no kiptalat. Ma! Waliumelia. Hai we. Wewe.
There's only two of them.
Nugu nyinyi, mnaogopa mtu mmoja. Nugu akatupiwa yule muoga ndio huyu, kazi yake ni kuongea tu. Alitupiwa panga, panga ya kichwa la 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 la. Miss. Huh? Wale umeko baraka watu no, yani mnasimama tu. Bash. Na sasa hao watu wamegongwa, kila mtu anaogopa kumkuta. Mwenye tu ameonjwa ni muoga. Okay, next. Kila mtu kuja. Ewe. Eh? Wasi. Mtajua mimi. Kwa. Wala yaje. Ewe, una namgonga kama kitu atakufa. Kisosiwe. Eh? Gigi yako. Oli gigi yagi. Mwingine akatoa nyororo. Nalete nyororo kwa hapa kuna gari imesimama. Hapa kuna gari imekwama. Lete mguu. Umepima kilo. Bado. Okay. Leta nikupime kilo. Wai! Pimwa kilo. Wa. Next. Ai, ondane umangeto akinye. Watu wamegongwa hakuna mtu anaamuka. Mwenye amegongwa hakuna mtu bata anaamuka. Wameona moto. Kwenda kucheki ule kaka kingine, mtu wa maneno amekosekana. Mtu wa maneno basi mashine amekosekana. Okay. Wazidi kutembea bado. Kumbe sasa mtu wa maneno kuona watu ni wadedri, alienda kutafuta yule mama Otieno. Akaambia mama Otieno, wakaenda kwa kituo cha wanapolisi. Akaenda kwa mama Otieno, adanganyane ati hao watu ni waliiba kwa duka na wakapiga watu. Sasa hao walikamatwa. Simama namna hiyo kimanina, mnaiba na mnatembea kama hapa ni kwenu.
Yes, sir.
Hapa ni watu wanasema kurutujo ndo wangu kure kabisa ako chor tuku. Ngo. Nani ameiba?
Are these the same men who robbed your
Mama huyu ni ulisema aliiba duka lako. Mama amelazimishwa.
You shut up.
Mama sema ukweli. Ha, wa mage ko mnye ingen la kwere ke bi ko. Le megere yani kasi ni wait. Ah, nimsi kuona ko ini uanga chondo lakini mange nene lakini ingen skoli hii mama. Hebu ongea vizuri kwani ni hawa? Eh? Ni hao tu. Okay, wewe kaa ndani. Imesemekana ni nyinyi kaa ndani. Mama Otieno. Ngebe kaitar kazi ngusa kone 200. Mama Otieno amedanganywa. Adanganyane. Soja, hii watu mwende mhukumu kwa kazi kesi kumhukumu nitakuja kuambia do. Basha. Sasa hawa watu walikamatwa for no reason at all. Mama amedanganywa, atadanganyana alitandika watu na kaiba duka. Na venye tu mtu basi mama anaogopa tena zaidi mtu basi kikosi chake Nicole. Kama kuna watu mtu anaogopa tena zaidi ni Nicole. Ukisikia ni Nicole unaweza fanya kila kitu.
Hata kama uko na bibi nyumbani, usikie Nicole anataka bibi yako, utapatiana upande wa South Africa. Mwanzo mtu basi mdede tena mtu ambaye anaogopesha ni Nicole. Sasa walifungwa kaiwoye for no reason at all. Mbali walifungiwa, kuna kijana fulani mwanzo basi pia naye basi alikuwa mlaguzi wa madawa za kulevya. Unaona? Una akafungwa na akakuja kupandwa ndani.
Serious offenders.
I can't learn to mind my own.
Sasa ngoja na kina Mark Dacascos wakuja wafahamishe namna gani? Ati siku ya kesho tutakuja kupelekwa Kamiti prison. Na ni kama kuna prison mbaya kabisa ni mahali mwanzo basi wanakuja kupelekwa kesho.
Murdered you.
Alafu tena kama kuna mtu amini ni pesti wake Mark Dacascos. Croft. Croft unajua mwanzo alikuwa amefungwa miaka 3 prison. Amefunguliwa tena amefungwa ndiawa. Mustafa na ndio huyu.
I'm Joseph Mabuza.
Ama ukipenda Joseph Mabuza. Una anatafuta venye atatoroka. Hawataka, anatafuta namna ya kutoroka.
Small misunderstanding with the customs inspector.
Akaambia mwantu basi mimi nilifungwa kwa mambo tu kuelewana, nilikuwa nauza glucose.
That's
Watu wakaniweka ndani akasema ni madawa za kulevya.
a mistake, but one with drastic consequences.
Na huyu Mabuza anakuanga na rafiki yake kwa jina Peter. Peter basi mwantu basi analeteanga mwantu basi anajifanya mwantu nikuletea kitabu, lakini sio kitabu. Analetea Kamarura. Unaona? Analetea bombe fulani mwantu anaitwa basi Kamarura. Analetea mwantu basi Kamarura. Wololo yaye. Sasa ngoja wacheki mwantu basi bombe analetewa ndio hiyo bombe. Sasa na kina Mark Dacascos hawakuamini. We Kamarura ndio hizo. Sasa Mark Dacascos akamuelezea mwantu Mabuza tufanyie plan ya kutoka.
Offer you gentlemen a drink.
Akaambia Mark Dacascos mwantu basi itawakarimu pesa mingi.
We're sitting ducks in here. We've got to find a way out.
We can't, lazima tafute njia ya kwenda nje.
Special.
Okay, akavamisha okay, kama unataka kutoroka is very expensive.
Owe you.
Hey.
Tutakulipa kwa deni. Le deni. Hakuna deni. Cash. Sasa akaulizwa kama unataka pesa na hatuna pesa na hutaki deni, utajua vizuri tena zaidi mwanzo kuna mtu ambaye anatufuata kwa jina Nicole. Unamjua?
Who in South Africa hasn't? He's a butcher, a madman.
Akaambia is a butcher, is a madman, ni killer, ni muuaji. Akaambia ndio anatufuata. Akaambia Mark Dacascos, you are dead already.
He wants to kill us.
You're practically dead already.
You are dead already. Akaambia okay, unajua nini? Atatua na najua tuko kwa prison na wewe uko pamoja na sisi hapa. Na watu hawakujuangi kama wewe ni nani. Kwa hivyo ina maana tutakufa sisi wote. Ati tutakufa sisi wote. He, na ni kweli. Juu jamani kila na anaweza tuma watu tumalize, kwa hivyo fanya namna. Fanya namna haraka tutoke hapa juu wakituma jangili sisi wote tutakufa. Sasa Mabuza ama tena Tidi Monto Basi Joseph aliamua kuja kupanga barani mara moja. Akaambia David, Peter namna gani? Kuna mizigo, kuna package fulani ya barua. Hii package ya barua tunataka tena Tidi Monto haraka iwezekanavyo. Mwanzo hii isifike kesho. Tunataka ufanye kila namna venye utafanya tutoke kabla itafika kesho. Okay, kucheki Mabuza basi ndio brand. Akachukua mara moja. Kama kuna rafiki yake tena Tidi Monto basi Mabuza ni umtema kwa jina tena Tidi Monto basi Peter. Sasa upande wake tena Tidi Monto ni goal. Anafanyanga technique mazoezi. Usione tu kama amekonda mtazamaji namna hiyo. Huyu mjamaa ako na technique nyingine deadly. Sasa na kina Moon walikuja na excuses. Sasa wakamueleza ni Moon, tutamuelezea tumeweka na watu ndani wamefungwa kwa nini? Kwa prison. Jeki, ngoja waone mikono ikikuja. Uamini ni wanaogopa Jeki. Huh. Jeki, mpaka wanaogopa. Sasa wanawakiwa kwa prison wakati wa usiku usiku walimtumania jangili wakuja kumuua. Mwanzo nia yake Nicole ni watu tu wakufe. Sasa kuna mjamaa alilipwa aende kumuua, anajifanya mtu basi ni mtu wa kufagia kuosha hapa rudikano tono tile mtu prison. Lakini walitumwa wakuja kumuua na kina Mark Dacascos. Na akakuja saa 9 ya usiku wakati kila mtu mtu basi amelala. Akaleta petroli na akaweka kwa chupa. Anataka kuteketeza upande wa ndani. Anataka kuchoma upande mwanzo kuna mahali wenye utatoka ndani. Sasa naye hawa wakakaa chonjo. Hawa wakakaa chonjo. Ngoja huyu kufika akapata watu wachalala. Akauliza Joseph, kwani uchalala?
Hi, Joseph, still awake?
Joseph still awake? Akatoa petroli. Awana kumbe naye Kamarura ukiweka kibiliti ni kama petroli. Unakuakisha moto. Akamtumia nini? Kamarura.
Ni kama petroli. Unaona? Ni kama petroli. Unatemewa zile bombe, unachomeka. Sasa ni mwenye alileta moto akateketa mwenyewe. Maskini. Teketea. Chomeka. Walelelele. Maprisoners ndio wanaenjoy. Maprisoners ndio wanaenjoy. Oh, wanapolisi wakati alikuja kufika mara moja. Ulolo yaye, cheki cheki mtu amechomeka. Kwani akashingu kwani basi aliwasha moto namna gani? Lelelele. Chukua mbio mbio, faster faster. Hao wakajua sasa tumepaki tu kidogo.
Wonderful whiskey.
Tumepaki kidogo. Nime waste bombe yangu ya maana.
Yeah. For a couple hours.
We are safe in a couple of hours. Mark Dacascos aliambiwa kwa tu couple of hours tukijulikana tuko hai tutakufa. Kumbe walipanga plan na plan ikaingiana. Mwanzo Peter aliamua kuja kumlipa Boris fulani mwenye alikuwa in duty. Boris anakufungulia mlango na anajifanya kama hajakufungulia na anaenda. Unajua ako kwa duty. Kwa hivyo alifungulia watu mlango, mtoke. Bora tumetoka kwa prison ama cell. Tena mwenye amewafungulia ile mlango anaenda kustaki watu ati kuna maprisoners wametoroka. Kwa hivyo ina maana akikufungulia tu, unajua amelipwa, amelipwa. Akikufungulia tu stari kama hiyo, kazi ni kwako, utoroke. Uikamatwa kwa milango, shauri yako. Uikamatwa kwa milango, itakuwa mwanzo wazi, ni shauri yako. Kwa hivyo wasi walifunguliwa stari kama hiyo. Wanapolisi na wakaenda basi stari bwana mwingine. Kisha na maana wakaenda staki mwanzo ati kuna maprisoners wametoroka. Lakini huku nako mwanzo kuna brand naye basi alikuwa amepanga Peter. Peter alikuwa amepanga plan na kuna gari fulani mwanzo basi inaletanga basi takataka. Kuna gari fulani basi inaletanga basi mizigo basi. Hiyo gari tena paka Peter alikuwa amepanga plan, watu wakuje kuingia upande wa ndani. Unaona kabisa mwanzo basi anafungua mlango achafunga yote. Hawa na wao walikuwa wamepanga plan wakuje kuingia kwa ile gari mara moja. Wote haraka haraka fast fast ndani na kina Joseph na kina Rurikana Croft na kina hapa basi Martin Rift ama ukibenda Mark Dacascos ndani ya ndinga, kisha kafungwa ni gari basi ya kuacha makitamba na kadhalika. Kisha Peter akaenda basi kuendesha lori mara moja fast fast wachomoke fast sasa lori kutoka tu hivi, naye polisi akatangaza tena zidi matatu kuna mabrizo na ametoroka. Sasa kusema tu mabrizo na ametoroka, au kazi ni kwao watoroke, lakini wanafuatwa. Hao na wakachomoka tena zaidi, mwanzo wamefurahia tena zaidi wamechomoka. Ai, na hapa naye kuna gari lake Vita, kuna gari lake Rudikana moto Peter. Huku nako wasaka kuja kufunguliwa mara moja fast fast. Akakuja kufunguliwa mbio mbio fast fast haraka iwezekanavyo. Kila mtu akaambia okay, in God's speed. Sikiza. Mtu ende kwa nini? Nguvu mbio za Mungu.
Cause you too much trouble.
Tukutana waya.
Enemies in a mob prison.
Okay. Kwa hivyo akaambia namna gani?
We say hazardous to my health. Thanks, Joseph. Sure. I won't stay here too long if I were you, gentlemen. Good luck and Godspeed.
Good luck and Godspeed. Ina maana gani? Yaani mnatakiwa kila laheri. Huyu alikuwa na gari, lakini hawa hawana gari. Sasa akisimama kidogo, wanaburizi ndio hao wanafika. Wakapita shortcut shasha. Wakaenda ngorigori. Le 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 le. Wakaanza kuingia kwa sibando wa forest shisha. Wapite kurudumu tena zaidi. Ukurudikana tena tidi manto kibena Croft. Alikuwa amepanga right on time. Wanapolisi alikuwa anafuata lile lori. Kwa maana juu watu mali walielekea, walikuja baka na Motina. Motina ananusa mali mtu alikanyaga. Basi haraka haraka kwa gari, watoe harufu, wakatoa harufu, wafuate. Madogi akasema waingia kwa msituni. Bash, wase wafuate shisha. Wa maskini wa Mungu kina Mark Dacascos shisha. Walelelelele. Lazima kila mtu mwanzo miguu zake itamsaidia sasa. Lazima miguu za mtu basi itakuja kumsaidia. Mwanzo hawana polisi nao basi wameripewa kazi. Ni watu basi ambao wanakuanga na mbio. Pia bras madogi. Lelelelelelelele. Waseya. We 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 we. Vatwa. Vatwa. Matakazo wamechoka. Madogi ndio hizo. Wana polisi. Sasa huku nako Croft kujaribu jaribu. Le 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 le. Madogi ndio hizo. Huku nako kapata basi kuna nani? Hapa kuna mtu wa Ngasha River. Okay, Ngasha akaona tutapita tutafuata maji. Tukifuata maji itakuwa vigumu kwa dogi kufuata harufu zetu. Alalala, wasidi hao na wao. Wololo ya ye. Huko akaanza kupita juu ya maji. Mwanzo kukipita juu ya maji ni vigumu kwa dogi mwanzo basi kuchukua harufu. Madogi kufika mwanzo wakashindwa mwanzo, kwani mtu alienda wapi? Madogi. Lelelele. Madogi tu bambao. Walalalala. Wase. Hapo kumbe kuna gari fulani alikuwa ameshakuja kuiandaa. Kuna gari fulani mtu basi, ama kuna sister yake. Kuna sister yake Croft. Na sister yake Croft walikuwa wamepanga bakabara na Peter. Akaambia tena zidi mtu basi hapa rudi kando. Wataenda kufunguliwa na wanahitaji tena zidi mtu basi kitu cha kupita. Matakasko chukua mbio. Sasa ngoja wanapolisi waone ati watu ni kuenda wanaenda. Na ujue basi madogi huwezi waachilia ovyo ovyo. Baka mwanzo basi ukiona kabisa imeshindikana unawachilia dogi. Na dogi kiwachiliwa inakusosi.
Hiyo ndio gari tulikuwa tunataka. Hiyo ndio gari tulikuwa tunaongojea. Lelelele. Mark Dacascos. Chap chap mbio mbio. Manzi, sister yake huko alikuwa anaongoja. Sasa madogi waliwachiliwa. Aba, sasa ngoja Mark Dacascos aone madogi. Ay. Mark Dacascos. Madogi ndio hizo wachiliwa nani? Wewe endesha gari haraka haraka. Madogi ndio hizo. Madogi zinakuja umeme. Kama umeme nani? Lelelele, cheki madogi. Lelelele. Fuata dinga. Walifuata lakini ni gari nani? Hii ni ya mafuta bana. Madogi walifuata wakagongana. Madogi walifuata wakagongana. Ah, wacha waende. Hebu wote neni? Wacha. Wacha. Magi. Madogi ziligongana zikarudi wenyewe nyumbani. We, manchana ni kuendesha anaendesha vibaya tena zaidi. Sasa Mark Dacascos hata hana habari mwanzo mazuri ni sister ya Grafta.
So he's your friend.
Who is his friend?
Just drive.
Just a friend, just drive. Huyu ni kamanda ingine nitaenda kuelezana. Alafu naye huyu opabasi Nicole Jeki ako Afrika na anaua wanyama. Piga risasi. Kila mtu anaogopa. Alafu anasema basi nini?
Beautiful animal.
Beautiful animals. Imagine unasema beautiful animals na unawaangamiza. Lakini kwa nini auwe basi mnyama? Kwa sababu kuna mtu mmoja atakufa. Kwa nini? Unasikia mwanzo basi mission ya kuchoma na kina Mark Dacascos ama akufe, walitoroka kwa prison na hata wakukufa. Sasa alikuja kuuliza Moon, mlifanya plan gani? Yaani sasa tunaambiwa tena tidi mtu basi ati mtu anakimbia South Africa kama South Africa ni kwao.
Yeah.
Niliwaambia namna gani vizuri zaidi. Moon, mbona mnikozee mambo kama haya? Yaani mtu akumbuka kwa sio maana. Aro inye nikibangoni plan. Moon. Moon. Umene mane. Kungo. Ha? Nilikwambia don't break hata lake, lakini akaona muoga ndio huyo. Muoga! Chini. Muoga. Sasa mpaka bazuri mwingine akamuuliza, ni Moon alikuwa anafanya plan zote?
Moon.
Akaambia hapana, napenda Moon. Moon ni master plan. Kwa hivyo I need Moon. Na don't ever mniletee tena excuses. Next ni nyinyi. Next ni nyinyi. Wa! Sasa Moon akaponea. Juu yeye si muoga sana. Yeye sio muoga. Hata hivyo tena tidi mwanzo na kina Mark Dacascos basi na ndio hawa. Hawa ndio tena tidi amesababisha tena majangili mwanzo wapigana wenyewe kwa wenyewe. Hata hivyo tena tidi mwanzo Mark Dacascos akauliza mjamaa, unatupeleka wapi? Sasa naye Kroga akadai muda gani tunaenda nyumbani. Na Mark Dacascos atake mahali safe, akasema bullet. Stop the car. Stop the car. Kwa nini? Juu Mark Dacascos ataki watu ati mahali kuna safe. Yeye nia yake ni kuja kumuua. Chitu kwa jina la Nicole, hata licha hamjui Nicole nani. Hata ajui South Africa, akaenda tu mahali tumbo inaelekea. Sasa inaenda wapi?
You want Nagal as bad as I do, but you're afraid of him, of getting involved.
Wewe ni mwoga.
Just gonna.
Kama tena Nicole anakufuata, unatafuta mahali pa kujificha. Eh? Na wewe ni mwanaume.
After he's killed you and your family, he'll find someone else.
Nicole akikujua mahali utaishi, atakuangamiza, angamiza familia lako lote, akuangamiza, angamiza kila mtu ambaye unajua nacho. Wewe ungekuwa mwanaume, utafuta namna aende kumuua. Okay, kama unatafuta mahali kuna safe, mimi naendea Nicole. Mimi naendea Nicole. Nataka ni deal na Nicole. Sasa mpaka Manja alimuuliza, kwani nini plan gani mnafanya?
Goddamn pain in the ass. That's
Akaambia this guy ako na pain in the ass. Huyu jamaa basi nikemwona. Sasa alimuuliza, okay, ndio mimi sio muoga. Hata wewe unataka kutafuta Nicole, hata hujui Nicole ni nani. Na inaenda njia gani?
goddamn spinach patch.
Ah?
Think you're gonna find Nagal out here?
Lazima kwanza kupeleke mahali pazuri kisha tufanye plan.
I'll help you.
Nitakusaidia.
You don't know Nagal.
You don't know Nicole. Mimi najua Nicole. Najua Nicole ni nani. Wewe humjui Nicole ni nani. Kwa hivyo fanya hivi. Twende kwangu tupange plan nikusaidie venye utakuta Nicole because I know Nicole. Najua sura yake. Na nitakusaidia. Okay? Mark kuona ni ukweli kabisa. Akaamua okay? Ni sawa. Lakini Mark Dacascos hataki mambo ya kwenda kukaa, hapana. Anataka kutafuta Nicole na ametoka Los Angeles akakuja South Africa juu ya changiri kwa jina Nicole. Hiyo tu tosha. Sasa Manja anashindwa. Hii watu wanapanga nini? Manja wake aba kibena tena sister yake tena zaidi craft. Anashindwa tena zaidi mwanzo basi hii watu wanapanga nini? Aisuru basi walienda baka mahali basi moba safe. Mahali mwanzo wanakanga wenyewe kwenyewe. Upande wake Nicole bado unasikia mwanzo basi ma best fighters in the world wanaitwa. Sasa huyu na yeye alishindana upande wa Colombia. The best fighter in Colombia ameleta baka belt. Akauliza, nani unasikia tena zaidi mtu anakaribia the best fighters in the world? Nani huyo? Nani anastahili kuchallenge na mimi? Mimi ni Kamonda.
Ha? Mimi nauliza, nani mtu tunaweza challenge na yeye? Nani? Akaambia ni mimi. Kabeti tako.
Whom?
Boyo.
No.
Mzee. Ni wewe unataka kupigana na mimi?
You.
You. Baka alicheka. Baka alicheka.
Provide a minute or two of amusement.
Akaambia mzee,
Respect for your superiors.
nilikuwa na kuheshimu.
Day out there, perhaps.
Akaambia wacha mdomo. Kama ni vita una vita. Ukitaka mimi nakwambia mwantu basi mimi ni head of kila mtu na mwantu basi mimi ni hatari. Kama ni vita, huyu akasema na enjoy. Basi kuja haraka hata saa hii, kuja. Sasa wanajua mwantu huyu jamaa anajigamba namna gani. Kwa hivyo walienda kudeal na yeye. Aki huyu jamaa anataka akiamua kujiunga na kikosi, ameona kwanza huyu jamaa ni hatari kiasi gani na anajiamini, lakini achunge. We! Kama kuna mtu wa simu ni Nicole. Huyu jamaa kuna technique fulani ambayo inaitwa Tiger Fish. Maskini. Ha? Ha? Hapa ndani kano? Kwani msari kwa hatari? Pata moja. We! Naye msari weke huyu jamaa naye pia sio mchezo. Aliwekelea Nicole tatu nne. He. Komnyano chito. Komnyano chito.
You want some?
Ha? Image. Nyon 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 matingala kuja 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 kuja. Kuja. Aliwekelea mjamaa. Mjamaa akaanza kuona Kiswahili Swahili. Maskini. Mjamaa kwenda kubali akaambia hapana. Failures ninamuua.
Concede. Fight.
Nimekubali, I don't fight again. Akaambia hapana.
It was earlier.
Kwa nini?
A challenge to me is a challenge to the death.
Challenge to me is challenge to the dead. Ungekubali mapema. Lakini ukiamua kuni challenge, challenge to me is challenge to the dead. Amuka. Sitaki nikuue ukiwa chini. Sitaki nikuue ukiwa chini. Awase waamini. Kama tanywele. Maskini. Pigwa fist. Wa! Alafu ingine sasa cheki technique. Jeki sasa fist yake tena zidi mwanzo Nicole. Technique ambayo ako nacho deadly. Technique ambacho alitumianga wakati mmoja mwanzo basi alikuwa anapigananga huyu mjamaa kickboxing, akafutwa kazi, akapigwa kalamu, akatolewa kabisa kabisa kwa kickboxing. Hii ndio technique nani shosho. Kama kuna technique nyingine wa simu na nusu hiyo uki bwana nyogere nikuwa muoga. Ukigongwa na hiyo Jerusalem direct. Hizo ni Jerusalem direct nani? Cheki. Pigwa one touch. One touch. Unakuwa kwa heri ya dunia.
Good fight.
Ah, mkubwa, mkubwa mdozi. Najuanga tu ni hatari. Kisha kama watu namna gani? Kesho niko na party. Kwa hivyo na hapa kulikuwa watu wamekuja mpaka watu wa serikali. DO, DC na watu wanawaoga. Okay? Mtu alileta mikepe.
Gentlemen,
Sasa unaniona?
good afternoon.
Nitajulikana mwanzo basi mimi ni hatari. Oh, moutie. Kesho kuna mchere.
So,
Na kuna kinywaji, kuna champagne. Karibuni kwa party. Kwa hivyo na wataki kila laheri. Kesho kuna party ya kufungua tena Three Federation yangu hapa South Africa. Kwa hivyo wote karibuni. What? Hawa watu ni wadosi lakini hakuna kitu atasema. Hawa wote hakuna kitu ambacho mtu anakufa lakini hakuna venye atasema. Ukiamua kuongea we ni next. Kwa hivyo anaogopewa tena zaidi. Ni mdozi, ako na casino, ako na club, ako na vitu mbalimbali. Alafu tena anataka kufungua federation yake ya kickboxing wote, the best champion, na anataka kuwa kiongozi yeye mwenyewe. Tutoke torotoroiso kwake Nicole, tufike tena mwanzo kwake na Mark Dacascos. Kumbe Mark Dacascos anafikiria basi huyu manzi ni manzi wake nani? Anafikiri ni manzi wake Croft. Aliambia unajua huyu tulijuana tangu tuzaliwe. Is my brother. At brother.
You know, I really thought that you two were...
Look, I'm going to ask you one last time.
Manzi kama kuuliza,
What is going on?
what's going on in you two?
This time I want an answer.
Mniambie kitu mtu kwa sababu mnafanya. Ni nini mnasikia ati nini ati mnataka kwenda kuua Nicole? Ni nini mnafanya?
Do you know of a man named Nagal?
Akaambia unajua mtu kwa jina Nicole. Mwanza akasema mtu basi once.
Brother yangu alikuwa anafanya kazi.
My friends and the police can't touch him.
Akadai okay. Huyu Nicole aliangamiza my best friends wawili na hata wanapolisi cannot touch him. Wanapolisi kumkaribia ni noma, kumkamata ni shida. Na unataka kwenda huko? Brother, yani chuzi ulikamatwa 3 years. Alafu nataka nasikia tena CD moto, unataka tena CD moto kudeal na Nicole. Yani unataka nibaki peke yangu? Ha? Unataka mimi nibaki peke? Unataka mimi mwanzo sister yake anajua vizuri tena Nicole. Kama ni Nicole ni kama tu Mark Dacascos. Unataka brother yangu akufe. Sina wasasi. Sina mtu wa kukaa nacho. It's only my brother nimebaki nacho.
Pulling him back.
Mark Dacascos akamwelezea mwanzo tunaenda naye tunarudi vizuri naye. Lakini mwanzo alikataa.
Prison.
Mjamaa basi alipata basi mtu ametoka kwa prison.
Your brother is a good man.
Lakini akamwelezea okay. Brother yako si mtu mbaya. Hata kama mtu alikuwa ameshafanyia kazi mwanzo mara moja mwanzo Nicole, ni venye tu mwanzo alikuwa ni kibarua. Lakini your brother is a good guy. Lakini sister yake aliamua kwenda kumweleza brother yake tena zaidi mwanzo basi. Sitaki na useme tena zaidi sikukuonya. Mark Dacascos kilala anasikia kelele, sikiza.
To get in their way. Please, Paul. Just leave them alone.
Wacha mtu peke yake.
I'm already in their way, Angie. Gall's put the word out to have Matt and me killed.
Lakini brother yake mwanzo basi alimuelezea sister yake namna gani? Mwanzo hata kama nikiwacha Mark Dacascos aende peke yake, bado mjamaa anataka mimi nikufe. Unajua mwanzo nilikataa kumuoa, nilikataa kufanya mission ambayo basi alikuwa anataka. Kwa hivyo hata nikiwacha mwanzo atatutafuta, atatuua mimi na wewe, sisi tutakufa wote. Kwa hivyo sio ni mwanzo basi nikimwacha tena dhidi mwanzo Nicole, itabidi mwanzo ning'ang'ana naye jo. Sister yake alikasirika. Sister yake mwanzo basi anaona vizuri tena zaidi mwanzo basi. Kudeal na mtu kama Nicole ni kifo tu nataka. Ni kifo tena zaidi mwanzo basi unahitaji. Mark Dacascos naye basi ndio huyo. Hata usingizi mwanzo basi hakulala. Asha kuja kusikia tena zaidi mwanzo tisho yenye basi tena zaidi mwanzo basi baka manzi hata kulala halali. Akaona kabisa kabisa. Ina maana mwanzo Nicole si mtu wa kanisa. Ina maana huu Nicole ni kemonjino na ni kemonda. Baka Mark Dacascos pia na yeye akaanza kuingiza baridi baridi baridi. Lakini hata hivyo tena asubuhi na mapema Mark Dacascos akaamua kufanya mazoezi. Mark Dacascos venye basi alikuja kusikia Nicole si mtu mzuri. Asubuhi na mapema akaanza kuja kufanya technical training shasha. Mwanzo amesikia tena na tena tena, huyu Nicole ni mtu wa kuogopewa tena zaidi. Kama anaogopa mpaka tena zaidi wana polisi wa Los Angeles, wana polisi wa South Africa, ina maana huyu mtu si mtu wa kanisa. Alafu hakuna tekniki nyingine Mark Dacascos. Cheki mtazamaji, kama unataka kuwa mwanaume enda chukua mshale. Kama unataka kuwa mwanaume ufanye venye huyu mjamaa anafanya. Unajua huyu mjamaa ni mwanaume, unaona huyu mjamaa ni mwanaume kabisa na nusu. Akafanya siku baada ya siku, siku baada ya siku, siku baada ya siku, siku baada ya siku, kukausha go, kukausha shingo, siku baada ya siku, siku baada ya siku, nani fanya mazoezi siku baada ya siku, siku baada ya siku. Funja msha mpaka manja anashindwa, kwani huyu mjamaa ni mrogi he? Alafu zingine kama hizi rawawa sada cheso 80, alafu hiyo ingine kuzunguka kama sahani lele, mpaka manzi akamnoki, mpaka manzi akamnoki. Wewe wengine kama hizo anakuendelea kwa bije kama basi on the strong to survive wala yaye wa baka manzi akamnoki akaletea juice.
Thanks.
Habaya. Ukitaka mtazamaji, sasa hii ni siri, wacha nikuambie mtazamaji, hii ni siri. Kama uko na dem ambao anakukataa, tafuta mkuki, weka kwa shingo na ukaribie, alafu uvunje. Ninakwambia unapata on the spot direct. Hata unaletewa soda, Fanta. Unaona wewe ameletewa basi ka juice. Venye basi amemnoki mjamaa. Alafu ingine kama hizo show. Jeki zingine kama hizi. Technique basi ya kickboxing. Nakwambia mjamaa basi alikuwa a kickboxing champion. Wewe kupaswa sote. Owa marenge. Walalalalalalala. Washalala. Akafanya zote mpaka akamaliza mazoezi yake. Kumbe walipata, ujue tena Nicole ako na party. Ako na party mwantu basi ya kuja kufungua tena mwantu basi federation yake basi ya kickboxing. Unaona? Ako na kickboxing ambacho mwanzo imepingwa na serikali, lakini mwanzo hakuna mtu mwanzo anathubutu kumfunga. Juu yeye ni songo, yeye ni kemonda, yeye ni bilionea. Ukijaribu kuleta basi kinyolilo mwanzo, hata kama yeye ni Boris, hata kama yeye ni governor, unakufa. Unaona?
Kwa hivyo aliamua kuja kufungua Mount Federation na kisha na maana akaamua kufungua na party. Leo basi ni siku ya party. Watu kutoka tabaka mbalimbali walihudhuria. Alafu pia na kina Mark Dacascos wao wamekuja party lakini hawajakuja kusherehekea. Wanataka kwenda kumua Nicole. Manzi akauliza, "Nitaenda?" Akamwambia, "Hapana, wewe utakaa hapa kwa gari." Anaiweka ka. Sasa weka hapa venye brother yako amekuambia huyu jamaa si mtu wa kanisa. Na Manzi anataka kwenda. Manzi pia huyu Manzi anapenda brother yake. Na anataka brother yake mwanzo basi kufe. Kwa hivyo anataka mwanzo basi kwenda kukuta nani? Anataka kumuona mwanzo brother yake. Sasa hii ndio kasino inaendelea. Licha kwa mwanzo kuna party, biashara inaendelea. Okay, bwana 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 michomba rabini. Nataka mtu wa pesa. Okay. Wengine security wanaambia mwanzo wakae chonjo. Security wanaambia mwanzo wakae chicho. Wakae rido yani. Alafu sasa hawa hawana manguo ya kuingia kwa nini kwa party. Akasema ati tunakuja kwa party, akauliza wapi invitation letter.
Engraved invitations only.
Oh, don't worry, Mr.
Hatukuambia sisi tunataka kukuta mjamaa Nicole.
No invitation.
Akaambia muendi bila suti. Oh, suti na sisi ni wawili na nyinyi wawili ndio. Na mko na suti na sisi hatuna ndio. Bas kakenyoru suti ni chungoro ngebe kuwanga kibe lakini suit ko chechok chu. Akachukua suti. Cheki suti na akang'ara. Unasikia cheki ameng'ara na imetosha, ni kama alikuwa amepangiwa. Cheki kila mtu ameng'ara. Bas une suti wa maya wewe. Suti iko chonjo bwana. Okay, bas alafu ngamaza na kamazi. Bas maridadi. Wapige maraundi chocho. Wakafika kwa party. Awane naye manti naye ndio huyu. Hata ana manguo ya maana. Na yeye pia anataka kuingia kwa party. Wewe ndio huyu naye Kipchamba. Hey, yeye baua. Yeye ni kudansa. Okay. Na Mark Dacascos anamjua. Walikutananga siku moja kwa soko. Baya, ni wewe tulikuta kwa ni mimi bwana, kimi kibarua bwana. Tuo kibarua. Bia na waliitwa waende kudance. Manti na ndio alikuingilia. Akacheki watu basi wanaingia hapa ndani ni watu wamevaa manguo. Akaona kuna manti amevaa manguo mzuri tena zaidi. Akagonga na akavaa. Cheki watu ni watu sambu lingine. Amegonga mwingine na akavaa nguo. Ngoja Mark akicheki cheki akaona manti mrembo. Cheso. Cheers. Ngoni gero. Ngo bakake. Sini sister. Cheso alenja alengi biywe. Alafu Nicole ndio huyu. Mark akamwambia namna gani? Kama unatakanga Nicole, Nicole yu mzee. Kumbe kidogo walionekana. Nani alimcheki Moon? Moon anamjua tena zaidi Croft na anamjua Mark Dacascos. Mark Dacascos juu yeye hajulikani. Akaenda na akasema anataka kucheza casino. Na anataka kucheza na mdosi. Na unajua basi yeye ni mdosi, ni bilionea basi yeye atakubali kucheza kila kitu. Akatoa dola 50. Mzee, okay. Twende unataka gani? Kumbe kasino unaweka pesa mahali unataka, kama ni namba 10 unaweka namba 10. Kisha unazungusha. Hiyo kamawe kikiangukia namba yako ambayo umeweka, unakula pesa double. Unakula pesa basi yenye yule mjamaa mwingine basi alikuwa ameweka. Unaona? Kwa hivyo Mark Dacascos hajulikanangi, lakini Moon anamjua Mark Dacascos, lakini Nicole amjui Mark Dacascos. Kwa hivyo hawa nani kucheza kasino star kama hiyo. Mark Dacascos akakula ingine, akaweka ingine. Mark akakula ingine. Security na wao wanaanza kuongeleshana. Wanaambiana kuna mtu ambacho tumeishi tukitafuta kwa party. Security sasa. Security. Na Mark Dacascos naye kazi yake ni kukura, amekula mdozi hapa mpaka mdozi ameshindwa, kwani huyu mtu ni nani? Alafu naye basi kuna mwingine kama huyu. Amepishana tena zaidi. Na nani? Na Croft. Ngoja wapatane.
Croft.
Croft.
I've been waiting a long time.
I will be waiting a long time. Kumbe mjamaa alifanyanga setup akamweka mjamaa ndani gereza. Sikiza.
After you left.
Alimwekanga mjamaa gereza na ni kwa makosa tu mjamaa kufanya.
I spent 3 years in prison because of you, Bull, and you set me up.
3 years in prison. Na wewe uliniseti hapo.
Yeah, well, you would have been helped.
Akaambia nimekuongoja, unajua siku hiyo ulinikonganga. Kumbe walikuwa wanapishana na ndipo basi alienda kumwekea mjamaa basi makosa. Mjamaa akafungwa tu bila makosa. Juu wao walikuwa na ugomvi wenyewe. Hao basi mzee na Croft walikuwa na ugomvi wenyewe kwa wenyewe. Mark Dacascos naye baka kauliza. Akisema namba anakula. Akakula tena. Baka sasa kidoshe fulani, unajua mtazamaji mwanzo basi ukiwa ni mtu wa pesa, mama mtu anakupenda. Ndio kidoshe alikuingilia. Ka mimi naitwa Mema. Amekuja naye, mami ngala yule Mema, yule Joseph akane. Mimi naitwa Joseph. Sasa na right on that. Ngoja manzi stake basi Croft amcheki na Mark Dacascos ati kuna manzi ako na yeye na ako na wivu. Hapa naye kuna kitanzi. Alikuingilia. We, size kidogo, huyu mtu alichukuliwa kitambo. So mwambie bahati. Kuna bahati. Kwa lingo huyo. Huyu mtu ni nani? Jackie Manzi alikuingilia akasema namna gani ati mwanzo basi yeye basi amemchukua Mark Dacascos. Alafu sasa huyu ameambiwa huyu mtu ni Matt Reeves.
Sikiza. Okay, akasema tucheze hii yote. Unajua basi ukikula unapewa vitu kama hizi, alafu unapeleka unaenda kupewa pesa.
Just who the hell are you?
Who the hell are you?
Just another dude from the...
Na rafiki yako ni mgeni tu. Akaambia I know you.
Of course. You must be Matt Reeves.
You must be Matt Reeves. Wewe ndio Mark Dacascos. Nyuma yake security. Lakini sasa Mark Dacascos aliamua basi kusema maovu yote huyu jamaa amefanya. Unajua mtu basi watu South Africa, hakuna mtu mwanzo anajua mwanzo basi. Huyu jamaa alikuja South Africa kwa nini? Watu wanafikiri mwanzo ni biashara tu. Hapa naye ni kitanzi. Hapa kuna kitanzi nani? Ya mwanzo ya crutch. Walikuwa na ugomvi. Hata ikafanya mpaka mjamaa afungwe kwa makosa ambayo hakufanya. Alileta mjamaa ndani. Kuleta ndani, una alikuwa anaimba. Akamnyonga. Sasa Mark Dacascos akaamua kuambia kila mtu. Sikiza venye alianza kumuelezea. Nicole ni nani? Kama kuna mtu shetani ni Nicole.
Please, I would just like to take this moment to congratulate Mr.
Sikiza venye aliambia kila mtu.
Nagal,
Akaambia nataka nichukue wakati kama huu nishukuru Nicole kwa kazi ambayo amefanya.
a
Lakini huyu mtu si mtu wa kanisa.
former kickboxer himself, was kicked out competition for using an illegal move.
Is a former kickboxer. Alifukuzwa kwa makosa ya kutumia illegal move na aliua mtu.
He now has his own organization.
Na the make the matter was, the make the matter was, aliangamiza watu wangu wawili, marafiki zangu wapendwa wawili. Huyu mjamaa is a killer.
Two of my friends are dead because of this man.
Two my best friend is dead because of this man. Jabare nano, hii nano, uliona wapi?
This men do.
You're a gangster.
Akaambia canister, we ni Mungiki, we ni Al-Shabaab.
Psycho. Any
Wewe si mtu unajifanya tu mtu unafanya biashara. Umeangamiza watu. You are a loser. Ulifukuzwa. Sasa kila mtu ngoja kila mtu akuje kupata habari. Huyu mjamaa si ati si bure kwa South Africa. Hapana, alifukuzwa na kwa makosa ambayo alifanya ni makosa maafa. Hata ndipo mtu basi za bilionea na hakuna polisi ambaye anakaribia. Bash. Sasa akaamua kuchomoka sema mtu basi huyu mjamaa is a madman. Umama kumangurua na nyengo. Obari ba, okasi. Obari rutu chon. Huwa watu nataka wakufe. Hao watu wote wanataka wakufe. Bash, security wote wamepewa kazi, wamuue sasa. Sasa kuna kamngine kali kuingilia ndio huyu. Hatari kabisa. Aha. Kuja. Ya. Wa! Ketino. Ha? Megere? Wa! Unaletea nani? Huyu naye akamnyonga huyu. Oh, eh. Eh? Manzi kando. Bash. Sasa kuna wengine waliamua kumsaidia sasa. Kama kila mtu amesikia venye mjamaa amefanya maovu ya yale yote Nicole amefanya. Bash. Sasa wakaamua kusaidia na mtu kudili na security wao. Ba, huyu akachukua rungu. Hapa kuna Moon na venye kuna kamugu kamoja. Cheki Moon venye aligonga kamugu kingine. Moon aligonga akagonga huyu. Cheki venye Moon aligongwa. Chakua rungu manzi. Gonga mtu. Alipewa kwanza karungu. Huyu hata sitagonga kichwa. Ni mguu. Gonga mguu kamoja. Huyu aligonga kamguu kamoja. Ai we. Ai, kitanzi. Wa. Bila kusahau nalo picha letu a Redemption ama ukipenda ama Kickboxer 5. Hapa pishi ni kwenye kipindi cha Lala Salama. Mark Dacascos aliamua kuenda kumkuta Nicole. Hey, une omun. Akakecheng kasit ake we, mamae kasit ni. Akaine we, ikere ya. Hao waliamua kutafuta kazi nyingine. Hii kazi ya kufanya kazi Nicole, tumepigwa kila siku na wengine wanakufa. We una akafika ndani. Amechanganyika tena zaidi mtu basi jina lake limeharibiwa. Jina lake limeharibiwa. Na penye tena zaidi siku ya leo ingekuwa basi ni birthday ya kufungua federation yake. Kwa hivyo akashindwa tena atafanya nini? Lakini akajua tena zaidi mtu kitu ya maana, mjamaa akikufa, Mark akikufa, wataweza kuja kuongea na wanapolisi mwanzo basi mambo itasemekana aliwekelewa. Unajua mwanzo kila watu wengi wako na wivu. Kwa hivyo akapanga plan akaona okay, sawa. Wakipanga plan, Mark Dacascos akafika kwa mahali wako. Wanafikiri Mark Dacascos ataangamizwa.
Happens all the time. Miss.
Anadhania Mark Dacascos atamalizwa.
Except they either got on a plane for South Africa to join the Nigal Kickboxing Federation, or they received your letter on your letterhead inviting them to.
Enough!
Tosha! Walianza kuletana juu. Mambo kumeharibika.
Tito. Right now, I'm expecting someone.
Right now, I am expecting someone. Nani huyo? Matt River.
Yes. Someone worthy.
Okay, someone ndio huyo. Chitu ndio huyo. Nicole.
Former champion na Mark Dacascos. Mark Dacascos alikuja kumweleza tena dhidi moto Nicole. Marafiki zangu wawili ulimuua. You can't get away with it all. Always akadai mwanzo kama nimedeal na watu kama wote, who are you? Akaambia okay.
To anyone again.
Umeangamiza watu wengi, but you can't kill anyone again. Hawezi wa mtu mwingine tena. Siku yako imefika mwisho. Lakini uchunge Mark Dacascos. Kama kuna mtu wa simu ni Nicole. Ni mzee lakini amekauka. Haya, inabidi ujipange, inabidi ujipange. Akatoa koti Mark Dacascos. Alafu sasa naye Jitu akaamua kupeleka Mark Dacascos upande wa nje. Watafuta uwanja mzuri sasa. Mzee anajiamini ni mzee na anajiamini. Alafu akuna tekniki nyingine deadly ya Tiger Fist. Maridadi. Mark Dacascos. Wa aliwekelea mateke 2 3 4. Ha, akaanza kutoa tekniki ile yake. Cheki. Aha. Mzee, umeangamiza watu wengi nani? Juu uko na pesa. Na unajiamini. Mark Dacascos chunga. Wa! Aish! Mark Dacascos alitoka na wazimu. Kwani wewe ni nani? Who are you? Akatoa teke. Mark Dacascos. Chukua teke. Chukua ingine. Unacheza na nani bana? Fanya hiyo. Akaambia usiwe peke yako, najua. Hata mimi ninaelewa zaidi. Kwa hivyo toa ingine, toa tekniki kingine. Umeangamiza watu wengi nani? Watu wamekufa wengi juu yako. Juu uko na pesa, juu uko na do, na ukamatwe you're untouchable. Lakini hata kama uko na nguvu na nini, wale watu mnatumianga nguvu, unasikia siku moja utauawa na nguvu. Wale watu ukitumia kisu, utakuja kuuawa na kisu. Umeua watu na nguvu. Kuna siku yako. Kuna siku yako nani? Lakini Mark Dacascos aliwekelewa, alafu akatumia ile tekniki yake. Cheki. Pata ndondi. Alafu akaamua kumua kabisa. Maskini. Mark Dacascos, chunga hiyo technique. Chunga sasa inatolewa kwa mgongo. Chunga hiyo technique. Piga moja. Kunyonga. Mjamaa alikuwa amefanya mazoezi ya kutosha ya mkuki na mishale. Piga fish ya shingo. Tunyongane. Nani anakufa mapema? Huyu atafanya anga fist ya shingo. Alafu pigwa ya tumbo ya minyoo sasa. Wa! Oh, bla shingo. Akakosa kupumua. Kupumua imekuwa shida. Alikosa kupumua. Piga mbili tu tachesho. Wekwa kando. Mark Dacascos akaamua kuja kurudi mwanzo kwenda kuchukua mwanzo belda. Ama kibena tena zidi mshibi. Aba basi ya belda ambayo ya basi marafiki zake. Aliamua kuja kurudi bakubandwa nani? Lakini Mark Dacascos chunge tena zaidi. Huyu mjamaa achakufa. Kama kuna mtu kauka ni huyu mjamaa kwa jina basi Nicole atakufa. Kwa hivyo uchunge tena zaidi. Na venye Mark Dacascos amerelax. Chunga Mark Dacascos. Chunga maskini. Akaisi hali hadhari.
Not the belts. They're mine. I earned them.
Maskini Mark Dacascos. Right on time. Croft na sister yake. Kumbe mnyama kulingana venye alikuwa amegongwa ni kukufa tu, alikuwa achakufa, alikuwa amekata, lakini kulingana venye alikuwa amegongwa damu zilikuwa zimechanganyikana. Chukua belt. Hata hakuuawa tena. Ni venye kulingana venye alikuwa amegongwa tu. Alikuwa amepigwa na teki nyingine deadly. Hata hivyo tena zidi mwanzo wetu naye ndio huyo Croft. Mtu mwenye alikuwa anaogopewa tena zaidi mwanzo Nicole. Leta hii belt. Au kama tunakuja nyang'anya watu belt. Hatunataka kuwa basi hatari kwa dunia. Akamwambia Johnny, this one is for you Johnny. Johnny, hii ni yako Johnny. Kwa hivyo Revenge ya kufanya mwanzo Johnny na David Stone yote mwanzo basi imekuwa tena zaidi vizuri zaidi. Jitu mwenye alikuwa amejifanya ameangamiza watu wengi, kumbe inafikanga siku mtazamaji mwanzo basi ya siku ya mtu. Mtazamaji, ina maana tena mwanzo basi usiwahi fanya mwanzo uko na nguvu ya kutosha ama juu pengine uko na pesa unanyanyasa watu wengine. Kila mtu atakuwa na siku yake. Mjamaa alikuwa anataka kufungua ajulikane mwanzo is the best terrorist in the world, lakini alibatana na watu ambao wamenyamaza tu, watu ambao wanataka kujionyesha, lakini lazima ukweli ifanyike. Nicole alipigwa fist kumalizwa, mambo yake ya federation ikawa ni ndoto. Nicole chenye mwanzo kila mtu alikuwa ameogopa, serikali mwanzo alikuwa amekuja kuogopa, imefika siku yake. Matekazi mwanzo aliamua kuja kurudi nyumbani, rasa nyarasa akumfanya revenge, maana akaja Croft na sister yake.